Notre émission à la conquête de la paix en République démocratique du Congo. Nous sommes au Nord Kivu, dans les chefferies de Bashu, à territoire de Beni.
Conférence.
Jambo papa. Ndio, unaweza jitambulisha kwa watazamaji wetu wa radio na television. Tangia ulifika hapa uko unapata dawa, unaona waganga wanakufuata kama kawaida?
Oza makambo
Ndio. Dawa mko nailipa?
oyo nayebisa bato te nakendaki na hôpital
Dawa mko nailipa au ni namna gani?
ote mouvement ezosalema bien.
Mwezi mmoja unamaliza hapa haukulipa hata siku moja dawa.
Ngai sikoyo ngai na mwana na boti.
Ndio. Unaambia gouvernement nini ambayo iliweza kuorganiser hiyo?
Sikoyo
Sawa, tunakushukuru. Tunapatikana hapa kunako hospitali. Ulifika huku tangu siku gani?
Nimemaliza hapa juma moja na nusu.
Ndio. Muda hiyo juma moja na nusu unapata dawa kama kawaida?
Niko napata dawa kama kawaida.
Waganga wanakufuata vizuri?
Ndiyo.
Ndio. Umelipa franga ngapi tangu ulifika hapa?
Hapana, wananipa dawa kwa bure.
Ndio. Unasema nini kwa gouvernement yetu ambayo iliweza kutayarisha hiyo jambo ya kupatia watu dawa ya bure?
Tokoluka makambo.
Ninasema merci.
Ndio. Sawa, tunakushukuru.
Vous avez été dans un étranger. Moi, je suis militaire.
Oui, les militaires aussi sont bénéficiaires.
FARDC. Oui, ça.
Bonjour, je suis militaire au sein de la FARDC. Je suis sergent breveté Moura. Je suis à l'hôpital des centres de référence de Vuhovi.
Depuis combien de temps?
Ça fait maintenant 2 semaines.
Comment vous appréciez les soins?
Non, c'est très bien. J'avais une maladie d'appendicite, mais on m'a opéré, c'est très bien.
Comment est la situation financière? Est-ce qu'il y a des conditions?
On n'a rien financé.
Quel message pour ceux qui chapeautent ce programme?
Non, c'est très bien, c'est très bien. Nous sommes très contents. Nous sommes très contents avec ça.
Nous vous remercions. Vous ne parlez pas Swahili?
Ok, merci. Baninga mosusu oyo batikali mpona mosala bazosala na kati ya hôpital, bazosala mosala malamu. Gouvernement na biso esali malamu. Merci mingi.
Kasi sikoyo mpona bao bazobanga koya kozwa kisi awa, balobi ke eza piège soit makambo mosusu, yo olobi nini?
Te, mpona bamosusu fo topesa yango courage. Mpona biso toyaki, toutaki na zamba, tobelaki makasi pendant de 3 mois, tozalaki kobela kaka. Mais ntango tokomi na hôpital, baminganga batraite biso. Awa nakomi oloba awa naza guéri na kati ya hôpital ya Vuhovi.
Merci.
Mabe.
Ye mpe abotaki awa?
Ma femme, ye abotaki.
Sikoyo basengaki yo mbongo boni?
Basengi nga mbongo te, nabimaki pamba.
Na kisi mpe ozwaki kisi malamu na suivi na yo mpe suivi ya mwana?
Nyonso bien.
Olobi nini mpona baoyo baobanga koya kozwa kisi ya pamba pamba ya ofele?
Courage, baya kozwa kaka kisi, eloko eza te, mosala ezosalema makasi.
Mtoto aligonjwa nini? Alilungula. Ndiyo. Toki kuko evolution par rapport na mbele.
Oui. Kombo na nga Rose.
Mama Rose, toza awa na hôpital général ya Vuhovi. Bouti wapi?
Biso towuti na Isala nde ba transfere biso.
Ntango bokomaki awa basengaki bino mbongo ya facture?
Basengi te, bazosoigne kaka pamba.
Sikoyo omoni evolution ya mwana eza ndenge nini?
Ah, naomona mwana aza bien, Depuis babandi kosoigner 2 semaines, namoni bamwa pota mosusu esi ekauki, mosusu ezokende na kokauka.
Okanisi pota ekosila?
Pota ezosila. Na ndenge azalaki na ndenge akomi sikoyo, namoni kaka ezosila.
Sikoyo kisi baopesa bino omoni ke eza kisi ya makasi ekoki kobikisa moto?
Eza kisi ya makasi, ezalaka ya makasi te mbele ebikisi mosusu te. Eza kisi ya makasi.
Ok, matondo mingi.
Ok.
Changement parece.
Huku presque ni gratuité depuis. Parce que même césarienne yenye inakuwa 16 dollars.
Olali.
Sasa hivi.
Na ni presque même chose.
Influence ku prime salaire watu wanatumika peut-être bure.
Hapana. Iko tu bien.
Sasa wagonjwa haviko naogopa dawa juu inakuwa gratuite, kuko wenye wanaogopa watu wa Ebola iko
Hapana.
biko na kuya.
Biko nakuya. Ona gisi tuko nalalisha hata bagonjwa chini juu tukose place. Bagonjwa biko lala chini juu bakuwe bamingi.
Kusema ukikuwa mtu mwenye anaogopa kukuya kudawa unapasha mwambia nini?
Maana ogopa.
Juu ni ya bure.
Problème mwenye anaogopaka hatumwonake tena, juu mara mwana nakuta kunyumba tando takuyaka kwa mu tableau mwa hivi mu gravité, ile njo problème. Kuna watu hawavifatake mu manière munaendea paske bengine batakuya, bengine banakatala. Même bashona avantage biko kuya.
Bapartenaire yenu ni watu gani pour que gratuité iwezekane même depuis mbele?
Ni bamingi kwa desi mpaka pomde ni bamingi, ingine haifate ingine inaanja.
Jambo mama,
Jambo sana.
unaweza jitambulisha kwa watazamaji wetu wa radio na television kwa majina unakuita nani?
Kwa majina wananiita Kabira Mali Kidogo.
Ndio. Tunapatikana hapa kunako hospitali ya Vovi. Ulikia fanya nini?
Nilikia tazama wagonjwa
Wagonjwa wanapata dawa ni ya bure kweli, lakini unaweza tuambia kama na chakula wanaipata facilement?
ni ya bure. Chakula ni sie bakubachunga sie njo tunaleta chakula me dawa ni ya bure.
Ndiyo. Chakula yenye mnapata hapa mnaitosha wapi?
Ni mumashamba mauku karibu karibu meza kutosha mbali hatuzipate tena juu ya basoda.
Basoda bashakikala mashamba yenu au ni namna?
Washakuwa natubana base tusihenge, basi maprobleme zishakuwa za mingi,
Doke unakuta kama chakula haipatikani shamba hapa karibu, mgonjwa hatapata tena chakula.
hata pata chakula.
Unaomba serikali yetu ya Congo ifanye nini?
Itusaidie omwata itutoshe basoda bakutusumbua mshamba ya vele.
Mgonjwa anaweza pata dawa anashinda mchana mzima bila kukula, eski ataendelea kuishi vizuri?
Basi haezi inomba tu wanatusaidia wanatutoshea vakuharibisha usalama mshamba.
Tunakushukuru.
Sawa.
Jambo ndugu, kwa majina wanakuita nani?
Jambo sana. Kwa majina naitwa Kakule Vaeni, kuchunga wagonjwa.
Ndiyo. Dawa mnaipata unaona iko na suivi?
Kweli kuna CV.
Ni dawa ya mzuri, mgonjwa akipata tapona.
Ndiyo,
Wamesema kama dawa mnapata hapa haina malipo yoyote, ni kweli?
ni kweli, haina malipo yoyote.
Ndiyo. Kisha pale mgonjwa akipata dawa ya lazima akule chakula. Sasa unaweza tuelezea namna gani kuhusu chakula ya wagonjwa? Eske waganga wanapatia chakula au ni namna gani?
Chakula ni yetu sisi wenyewe, tunaitafuta kwa kusululika tu kwa nguvu yetu. Ndiyo,
Hapa tunapatikana kunako domene. Mara mingi wa mingi wanaenda lima kule. Eske shamba zenu mahali popote munaingia bila probleme kwa kuleta chakula kupatia wagonjwa?
wamevamia mashamba, hatuna wakati tena kufika kule. Wakati tunapotaka enda kule, wanatukimbiza tusifike tena kule.
Sasa wananjo wenyewe wanawafukuza musi.
Ni waskari.
Sasa population ya hapa inaishi kupitia kazi gani?
Population ya hapa inaishi tu kwa kutafuta tafuta tu nyingine karibu karibu huku, kwa msaada yenye tutapata kwa shamba he karibu karibu.
Unakuta kama shamba yenyewe natoshaka mchele, maragi ya mbali, hakuna namna ya kuingia tena.
Ila hatuwezi fika tena kule. Tunafata tuhe chakula he kutoka kwa mbali. Kwa watu ya mbali. Na kwa sisi huku hatuwezi pata tena vya savere.
Ndiyo.
Ndio.
Sasa unaomba serikali yetu ya Congo ifanye nini?
Itusaidie kutuletea salama, kutosha wasoda kule kushamba. Akitosha wasoda kule kushamba, utapata salama.
Ndiyo. Tunakushukuru.
Asante.
Sema tushaishi huku kama tu sawa wakimbizi, hata angao tuko mugine kwetu tu tushaishi sawa wakimbizi.
Namuna gani?
Tu juu ya kukuwa na jiogopa ogopa, hata tukuwe na tuko huku mumugine karibu karibu tu tuko nakuwa kama tunajiogopa ogopa. Tuko napata ta serikali naye yeye yenye tuko naogopa. Tuko naogopa wa serikali. Akumbe njo wenye walikuwa natuchunga tena nao basa tugeukia maadui.
Kazi yako ni kazi gani?
Mimi kazi yangu tu ni kama mkulima, lakini tu maisha yangu ni hivi hivi tu. Mimi najikosa kama niko mkulima au hapana, tu niko hivi hivi.
Maanake unakuta kama hauingie tena kushamba sawa mbele kama kawaida.
Hapana.
Naomba sasa serikali ifanye nini?
Naomba tu serikali tu ituletee salama, tujisikie huku mugine tu, tujisikie huru sawa mbele.
Ndiyo. Kusudi muweze kurekipere makazi zenu za shamba.
Ndiyo, ndiyo.
Tunakushukuru.
Tupate amani mudunia, tusateseka.
Ndiyo.
Tunatafuta amani huku chini. Walilunguza nyumba yangu, niko hapa, niko mkimbizi.
Kisha kama mkimbizi, kazi yenye uko nafaa ni kazi gani hapa Butembo?
Hapa tu tuko kwa hospitali. Sina kazi.
Chakula unapata wapi ya kupatia wagonjwa wewe uko na chunga?
Pale mimi nauza hemakala kama mimi nakamata pale makala pale mimi naitia hapa, wengine wanahiuza.
Ndiyo. Kisha sasa mtatoka hospitali utaenda endelesha maisha yako
Kama kule kuna kama amani inakuwa tunandarudia kwangu kule kushamba.
Ndiyo.
Amani ndio watu wanatafuta.
Amani tu.
Tunakushukuru.
À quelques mètres de l'administration de Bois j'arrive.
Haiko chakula watupatiake ya bure, me dawa ni ya bure, chakula tunatosha kunyumba tu.
Vous êtes déjà là-bas?
Aseme huku kupori batu wa mingi abiko naingia tena mashamba, eske ni kweli?
Bo ni kweli.
Kisha unakuta namna gani maisha ya population ya huku ni bakulima. Eske facilement wanaweza pata chakula kupatia wagonjwa wote wanapanga huku?
Haiwezi wezekana. Sasa pale njo
Gouvernement ifanye nini kufatana na bale bebiko nashindwa kuingia mu?
itusaidie vita ishe, juu tupate chakula, walani watu wa kusumbua pori watoke mshamba.
Tunakushukuru.
Na ule unaweza tuambia kama ulifika huku kwa nini?
Nimezala siku wamefaa bien, wametusaidia sana.
Sasa wale ambao wanaogopa dawa kusema inaweza kuwa iko tu, unawaambia nini?
Unaangalia muhimu ni tiemu.
Wewe ulikuwa fani?
Mimi niko myombake na
Kwa majina naitwa Jano.
Jano, unaweza tuambia kama unaonekana hospitalini kwa nini?
Nikia kamata mama mubire
Aliyezaa.
alizaa ndiyo.
Mumeomba pesa?
Hapana, hawatombe pesa hata pesa hata kidogo.
Kwa nini sasa?
Wanasema dawa ni ya bure.
Wakati dawa inakuwa ya bure, mna maoni gani kuhusu jambo hilo?
Nashukuru. Tunasema waendelee, tunasema wote wakuye, wamama, watoto waje wapate.